Ingiza katikati. Kibwana we anakimbia kama Vespa vile Mwalimu Kashasha.
Ya zile Vespa za Zanzibar na Pemba kule Unguja ni mzuri sana, unaweza ukamwona akipata ground low pass penetration, anachokijua ni kujiinua uso tu na anakuleta maji, low cross ama low pull out. Safi kabisa bwana mdogo huyo.
Haya, shughuli ndio hiyo. Jazi nambari 12 mgongoni. Haya, anarudisha nyuma Aggrey Morris. Cheza kule kwake Bruce. Anaangalia. Wanataka kugongana wenyewe Azam. Pumzi zinakuwa kama zinakata. Anarejesha pale Yasin Mustafa. Juu kwa juu, Dube yuko mbali sana. Mchezaji mmoja wa Azam yuko chini, Yanga wanaondoka. Moja, Yakubu anachomeka. Nchimbi anakwenda anaambia alikuwa ampasie pale Kaseke tu. Alikuwa ampasie tu Kaseke, alafu Yanga angepata bao la kuongoza. Lakini Ditram Nchimbi akafanya tamaa, au sio Mwalimu Kashasha?
Ya, kwa kweli amekuwa na tamaa, ni vile tu amekuwa na pressure kwa sababu mlinzi wa Azam Agrey Morris hakumpa uhuru wa kuweza kupiga ile V pass ama ground leon pass, akaamua apige vile vile, lakini ni vizuri kwa sababu shambulizi limeishia nje ya mstari badala ya kupokonywa, alafu Azam wakatawala pambano.
Yasin Mustafa amerejesha katikati, anaambiwa hapana, Ale Niyonzima. Yanga wanalalamika kwamba tunaonewa. Kila saa refa anapiga filimbi kwa upande wetu, dhidi yetu. Anaondoka Salum Abubakar Salum. Salum katikati ya mstari wa kati, katikati ya dimba. Anamwambia Mudathiri njoo hapa, chukua mpira. Unapigwa kule pembeni, anatafutwa kule Ayub Lianga. Ameambiwa utakuwa mtu wa kukaa huko huko. Ali Niyonzima anageuka, anaingiza katikati, Salum yuko pale, Abubakar Salum. Sure Boy anaanguka kwa kukosa. Yaani Yanga kila wakiupata mpira ni mbio tu. Ni mbio tu. Haya, Azam anataka kujifunga wenyewe. Kona. Goal kick. Refa anaenda kumwambia nadhani amefanya makosa.
Ya, inawezekana unasema 2 in 1, mbili katika moja, lakini kwa macho ya kawaida mimi Swedi Mwinyi na watu wote tumeona kama vile beki wa Azam pamoja na golikipa wake wamegongana wakautoa mpira kwa sababu ya pressure Ditram Nchimbi, lakini tukubaliane na maamuzi ya mwamuzi yako sahihi kuliko sisi.
Asante sana Mwalimu Kashasha. Washabiki hawawachi kusema hayo maneno. Mashabiki hawaachi kusema hayo maneno. Ngoja nimtafute refa huyu. Jina lake aliniandikia Ting Mugoa, anaitwa Charles Simon kutoka Dodoma. Anasaidiwa na Kasim Mpanga kutoka Dar es Salaam. Aha, refa ni Emmanuel Mwandembwa wa muda mrefu huyu kutoka Arusha. Huyu wa mezani Mwandembwa. Refa mwenyewe ni Charles Simon wa Dodoma. Kuna mchezaji mmoja wa Azam yuko chini. Wachezaji watatu wa Yanga wanakwenda kupata maji na maelekezo. Juma Mwambusi anawaita pale kuwaelekeza, na Bakari Mwamnyeto naye anakwenda. Kuna Yakub, kuna Kaseke na Ditram Nchimbi. Yule mchezaji anapatiwa matibabu mle mle ndani ya uwanja, wakati ambapo Mudathiri naye amekuja kunywa maji lakini na kupata maelekezo. Tuisila naye vile vile anakwenda kupata maji alafu naye apate maelekezo ni nini ambacho anatakiwa kufanya. Mwalimu Kashasha, dakika inayokwenda ni ya 16.
Asante Bini Mwinyi, kwa kweli mechi inaonekana kuwa ni 50-50, japo mpaka sasa hivi Yanga wanafika sana. Hata kwa takwimu zetu hapa Yanga amekwenda mara 7 wakati Azam ameingia kwenye penalty box mara 2, lakini na majaribio ya Yanga inaonekana kuwa makali zaidi na yenye malengo. Ni swala kurekebisha kidogo. Yanga wanaonekana kudhibiti flanks zote mbili vizuri. Azam wana disadvantage moja, ama kiufundi wanaonekana kutegemea zaidi upande wa kushoto anakocheza Bruce Kangwa pamoja na Never Tigere na Lyanga. Wakati mwingine upande wa kulia kunakuwa na nafasi tupu, lakini sasa hii ni faida kwa backline ya Yanga kwa sababu wote wameegemea upande wa kulia ambako wameshagundua mashambulizi mengi yanapita kule wakimtafuta Never Tigere. Kwa hiyo wao wamekanda kwenye high concentration ama high pressure, huko kwenye low pressure wanampa Faridi Musa, I'm sorry, beki tatu wa Yanga Mustafa Yasin pamoja na mwenzie Feitoto Faisal anayecheza kiungo cha chini kuweza kucheza kwa uhuru na kuanzisha mashambulizi mara kwa mara.
Yasin.
Lakini kwa ujumla mechi bado ni nzuri.
Spidi ya kutosha, team ziko concentrated, combined defense system, na kila mmoja anaonekana amedhamiria kupata ushindi kama walivyotoa takwimu hapo. Hizi mechi zimeshikana koo, hata kwenye ligi inayoendelea sasa hivi pointi sawa, wameachana kwenye idadi ya mabao ya kufunga na kufungwa. Kwako Swedben mwenyewe.
Asante sana Mwalimu Kashasha. Mpira ule anaambiwa utadundwa na mchezaji wa Yanga Kaseke ndio atakayeucheza kwanza, alafu mwingine ndio auguse, na kweli umeshadundwa. Pasi mchomeko umewekwa pale, wanaokoa vijana wa Azam haraka haraka. Yule mchezaji mmoja wa Azam ameambiwa akatibiwe nje. Agrey Morris cheza kwale, amechukua Salim Abubakar. Mudathir cheza kwake Bruce, anarejesha kwake Mudathir. Azam sasa nao wameamua. Pasi moja ndefu sana kule kwake Ayubu Lianga, anapiga chenga ya kwanza, ya pili, anaingia katikati, mstari wa kati, anageuka, rudisha nyuma, Ali Niyonzima peleka kule kwake Ayubu, anageuka bado mstari wa katikati, Ali tena anarejesha, unarejesha nyuma kwake nani yule? Ali hapana, anachukua sasa Morris. Morris amekuwa kibonge kidogo, kuna muda mrefu alikaa pembeni. Wadada ameuombea pembeni. Morris anaangalia captain, mama mama mama. Wanamzomea kwa sababu kidogo amekuwa na umri au na uzito fulani na majeruhi yale yanaondoa ile kasi yake ya kawaida. Kocha wa timu ya Azam analalamika. Mpira uko kule, Kibwana anakataa. Kibwana ni mchezaji mmoja ambaye sasa hivi anapata nafasi kubwa, amepitwa lakini kule sasa Lianga anakwenda, Lianga anachomeka katikati katika lango la timu ya Mudathir, amegeuka bado katika penalty box ya timu ya Yanga kwenye kibendera sasa ule mpira unaelekea kule. Lianga anaangalia cheza wapi, mpira unatolewa, unakuwa ni wa kurusha. Dakika 19 ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Si Azam si Yanga. Uwanja wa Chamazi. Refa anamwambia mchezaji mmoja kuna kitu humo ndani, hebu kichomoe kitupe nje. Anamwambia rusha. Siwaoni wenzangu, anamwambia wewe rusha tu. Amekwisha urusha ule mpira, Mudathir yuko pale. Salim Abubakar anakwenda sema nitacheza hapo. Narudishwa nyuma. Agrey kuomba kuna kuja kwake Wadada. Jezi namba 14 mgongoni. Magharibi ya uwanja ameupokea vizuri Wadada anaondoka. Anasema ninashikwa, nenda Wadada. Cheza kwake Mudathir katikati. Yakub naye alikuwa anakwenda. Yakub kama gari la mkaa hivi likianza kuterereka linaserereka kweli kweli. Cheza kule kwake Agrey Morris, team captain, jezi namba 6 mgongoni. Kwake Salum Abubakar, kwake Agrey anapita kiubabe ubabe hivyo hivyo. Agrey anakwenda, anapiga chenga ya pili bado Agrey anatishia. Anasema hapo nitacheza vipi? Pasi moja ndefu sana kule kama kawaida yake Lianga yuko kule. Nafikiri kazi yake ni hiyo tu. Haya, tumbukiza katikati katika lango la timu ya Yanga lakini hakuna mtu. Yasin anasema hata nikimgusa huyo kwenye penalty box itakuwa balaa. Anachukua Wadada kama kawaida, anaset ule mpira, anacheza, anasema hapana siuingizi. Salum Abubakar yuko wapi? Geuka, anachungulia tena kwake Wadada, ametokea magharibi ya uwanja lakini unakataliwa kule na Yasin amecheza vizuri kabisa. Azam sasa nao wamejua mbinu ya Yanga, kwa hiyo na sasa wanakabia juu. Salum Abubakar anacheza pembeni, sema bado amewekwa chini, refa anasema ni madhambi, mpira upigwe kuelekeza lango la timu ya Azam. Anaambiwa umefanyiwa madhambi Ditram Nchimbi. Ditram Nchimbi anaambiwa haya tuanze. Kaseke anageuka, cheza kwa nyuma. Yasin anageuka, anaangalia cheze wapi, bado kwenye chaki, mpira umechezwa, umeondolewa. Amewahi Bakari Mwamnyeto, amewacha ule mpira umetoka nje, inakuwa ni wa kurusha kutoka magharibi ya uwanja. Coach wa timu ya Azam anaambiwa haya kuhusu, usicheze, usiguse mpira. Amekwisha anza Yasin Mustafa. Yasin anatumbukiza katikati katika lango la timu ya Azam, hakuna mtu wa kucheza. Unagonga ule mpira moja kwa moja kwake Kibwana Shomari. Kibwana Shomari cheza pale katikati, Kaseke cheza kule pembeni, anaambiwa hapi, hamna wa kupita kule, Tuisila yuko mbali sana. Cheza pembeni, rudisha kwake Bruce. Agrey Morris anageuka, anachungulia, acheze na nani? Mashariki ya uwanja. Mpira umetulia kidogo. Azam unapanga mashambulizi. Dube Mpumelelo ndiye aliyeumia. Ting Mgwana ananiambia aliyeumia ni Prince Mpumelelo Dube. Anaambia twende. Yasin anakata mstari katikati. Yasin Mustafa anakwenda. Yasin Mustafa anachomeka. Wanaondoa vijana wa Azam.
Ali Niyonzima. Leo shughuli ipo. Leo shughuli ipo katika uwanja huu wa Chamazi. Wamekishaanza Faisal kaanza nyuma, David Kaseke, Deusi Kaseke. Wakati mwingine unaweza kupewa kadi mchezaji huyu nani Yakubu huyu. Kuna marasta wawili kwa upande wa timu ya Yanga ninaowaona. Kuna Yasin Mustafa na Yakub Sonye. Waliandika ile jina lakini kwa Kifaransa utasema Sonye.